Suleiman Kangangi ameendesha baiskeli kutoka Nairobi hadi Mombasa na kurejea kwa madhumuni ya kuchangisha pesa za kuwasaidia watoto yatima na wasiojiweza. Anakiri kwamba si rahisi kumaliza safari ya kilomita 1000 kwa muda wa saa 30, lakini alichochewa na hamu ya kutaka kuwaona watoto maskini katika hali bora ya maisha.
Suleiman Kangangi pamoja na waendesha baiskeli wenzake walikongamana katika bustani hii ya Uhuru saa 5 usiku wa Alhamisi.
For this cause. Guide us and be there for us.
Ari yao ikiwa kufika mjini Mombasa, na si kwa treni ya SGR wala basi, ila kwa baiskeli. Ndiyo, baiskeli. Tulistaajabu ndiyo, na tukapanga miadi ya kuandamana naye hadi Mombasa.
Let's go.
Saa 6 kamili usiku safari kang'oa nanga. Ni safari katika usiku mtulivu na baridi shadidi. Waendesha baiskeli hawa wakipishana na magari katika barabara kuu ya Mombasa, na kilomita zikaanza kukatika moja baada ya nyingine, huku wakikabiliana na upepo mkali. Ila hilo halikuvunja azma yao. Hatua baada ya nyingine wakafika Emali. Hatua hiyo ikawafikisha Makindu, kisha Kibwezi, ambapo walipiga breki mwendo wa saa 1 alfajiri kupata kiamsha kinywa na baiskeli ya Kangangi kukaguliwa. Na baada ya nusu saa wakaanza safari tena. Kinyume na usiku, mchana jua liliwaka na joto likazidi, mwendo ukapunguka. Watatu kati ya watano walioanza safari jijini Nairobi wakalemewa na mwendo na wakadondoka. Lakini Kangangi akashikilia kuwa lazima safari ya baiskeli imfikishe Mombasa. Ni safari iliyong'oa nanga usiku wa manane kwenye bustani ya Uhuru, na kilomita 300 baadaye saa 4:30 tunakaribia muji wa Voi. Hapa wakapata chakula cha mapema cha mchana kabla ya kufunga tena safari kwa hatua ya mwisho kuelekea Mombasa. Peupe tuliona changamoto wanazokumbana nazo waendesha baiskeli. Dereva wa trela hii nusura wasababishia ajali.
Barabara zetu ambazo zinatengenezwa kwa wakati huu hazijakuwa na cycling lanes, na kwa hivyo inabidi waendeshaji wengi wa baiskeli kwenda katika barabara zile za gari. Na hapa Kenya hatuna watu wa baiskeli hawaheshimiwi sana na waendeshaji wa gari.
Saa 11 jioni Ijumaa, safari ilionekana ndoto inatimia.
Huu mwaka sijakuwa na mbio za baiskeli zile ambazo mimi hufanya katika miaka hizo zingine kwa sababu ya COVID. Kwa hivyo nilikuwa na muda mwingi naweza sema wakati nafanya mazoezi, nikafikiria kwa nini nisifanye kitu ambacho kitasaidia, nisifanye kitu ambacho kitasaidia watoto na kitakuwa kwa manufaa kwao. Nasema lazima ujaribu ndio ujue kama unaweza. Usipojaribu hutajua kama unaweza. Wakati unachanga ama wakati unatoa kile kidogo ambacho uko nacho, usione ugumu. Nafikiri kitu chochote ambacho unaweza changa, nafikiri ni rahisi kuliko kufanya 1000 kilometers.
It's not about your strength, it's about your brain. It's about how you can overcome what your brain is telling you. So kuna time itakwambia huwezi, but ni wewe ujiambie unaweza uende. So cycling is not easy.
Na baada ya kupumzika kwa usiku kutwa, Kangangi anafunga safari tena kurejea jijini Nairobi kukamilisha kilomita 1000, na anapewa bega na wenzake wa pwani. Kangangi anatoa wito kwa wahisani kujiunga naye katika safari hii, kuhakikisha kwamba jamii zisizojiweza nchini zinakumbukwa na kwamba kutoa ni moyo wala si utajiri, kutoa ambako kutatokomeza kabisa umaskini nchini Kenya. Steve Shitera, runinga ya Citizen.